Okay, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology. Kama ndio mara yako ya kwanza, nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka hiyo notification alarm. Okay, mbele yenu hili hapa ni jiko la oven. Ni jiko ambalo linatumia umeme pamoja na gesi, na hii hapa ni microwave. Microwave hii hutumika kupasha vyakula mbalimbali. Sasa leo tu tukaangalie kazi ya hivi vifaa, jiko pamoja na hii microwave. Hizi ni brandi kutoka Lifetime Store. Kwa hiyo kama unahitaji kununua bidhaa hizi, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video. Si mwingine ni agent kutoka Lifetime Store. Okay, tukianza na jiko. Jiko hili ni oven. Oven hili linatumia gas pamoja na umeme. Kwa hiyo kuna sehemu hii hapa katika jiko hili la oven. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuweka nyama kama nyama za kuku, nyama za ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo ukachoma nyama zako katika sehemu hizi hapa chini na kuchagua kuseti katika hizi program ambayo hizi ni button ambazo kuna sehemu ya kuoka, kuchoma nyama zako, lakini kuna sehemu pia hapa juu ni kwa ajili ya kupika. Kumbuka hapa kuna pleti nne. Pleti nne hizi, pleti mbili ni kwa ajili ya umeme, lakini pleti nyingine mbili ni kwa ajili ya gesi. Kwa hiyo kuna option mbili, kama umeme hamna, basi jiko hili unaweza kutumia sehemu ya gesi ukapika vyakula vyako vizuri kabisa. Lakini pia kama gesi imekuishia lakini umeme upo, unaweza kutumia pleti hizi mbili kwa ajili ya kupika. Ikiwa gesi labda imeisha, unaweza kutumia upande wa umeme na ukapika vizuri kabisa bila shaka yoyote. Okay. Na hii microwave, hii kazi yake ni kupasha vyakula. Kama umeamka asubuhi, una kauvivu ka kuwasha moto, lakini unataka kuwahi labda sehemu, labda kazini. Sasa kwa kutumia microwave hii, kama una vyakula ambavyo ulipika jana usiku na asubuhi unataka kukula, sasa haina haja kuchukua tena moto, unaweza kuchukua vyakula vyako vyovyote, haichagui vyakula vyovyote vile, unaweza kuchukua ukaweka katika microwave hii na ukaseti time ya chakula chako kiweze kupata moto, kama ni dakika 5, kuna dakika 10, kuna dakika 15, kuna dakika 20.
Sasa hii ni time, huu ni muda wako unaweza kupasha chakula, lakini hapa ni button ya kuseti moto. Kuna medium, kuna middle medium, kuna high. Ina maana ukija huku kuna middle low, kuna defrost, kuna low. Kwa hiyo huku kuja huku ni moto wa chini, lakini hapa ni medium, ina maana ni wastani wa moto ni wa kawaida, na hii middle high ni ile wastani wa moto wako ni high, lakini ni ile medium. Hapa ndio high kabisa, yani yule moto wa juu. Kwa hiyo hivi ndio unaweza kuseti, inategemea na vyakula gani ambavyo unapasha. Kama ni chakula ambacho kinahitaji moto mwingi, unaweza kuseti kwenye medium, high, lakini kama chakula kihitaji moto mwingi unarudisha kwamba unaweza kuseti middle low au defrosting huku au low kabisa. Kwa hiyo ina depend ni vyakula gani ambavyo utaweka huku. Kama umepasha ukaona kwamba hakijapashika vizuri, basi unaweza kuseti huku moto wako alafu kuseti time. Lakini unaweza kama ukawa ukaseti kama hapa middle high ambayo imezoeleka, lakini ukaseti labda dakika 5. Kama umepasha chakula hakijapashika vizuri, unaweza kuongeza tena dakika 10. Kwa hiyo unaweza kuongeza tena dakika 10.
Okay, hizi ndo kazi zake. Sasa bidhaa hizi unazipataje? Bidhaa hizi unazipata kupitia Lifetime Store. Si wengine ni Lifetime Store ndio wasafirishaji na wauzaji wa hizi product za bidhaa za majumbani ambazo bidhaa zinazotumia umeme, vifaa mbalimbali. Waone Lifetime Store leo, usingoje kuhadisiwa wala kusimulia. Wahi fika mwenyewe, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini. Si wengine Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store, ndiyo wadhamini wetu wa Odessa Electrical Technology. Okay.